Habari wafuasi wangu, sasa najua mnauliza kwa Beach Hotel uanga kuna beacon hapa mwisho? Hapana, so hii ni wall, hii hapa ni mwisho wa plot yenye iko imekaribia beach, imekaribia bahari, na sasa hapa kona yake, hii ndio kona yake. Na sasa tukiangalia hizi portions, hizi hotel naona ziko zimegawa into ma 5 acres, zingine ni 3 acres na nyingine ni 2 acres. Na sasa mwisho wa hizi 2 acres, mwisho wake si lazima plot ikuwe na beacon. Ingine juu hizi plot za general boundaries, kona yake inademarcatiwa na features. Unaona kwenye bahari iko. Sasa hii ni riparian land yenye huwa tunasema ni free man's land. Kutoka hapa kwenye nimesimama, ebu onyeshe, hii ndio kona ya hii hotel na hii ndio wall yenye ina demarcate. So neighbor amejenga wall yake kumaanisha property line zake, mipaka ameweza ku demarcate. So civic education is very very important. Na ukiangalia kutoka hapa then all the way mpaka huko, tulisema hiyo ndio free man's land, hiyo ndio riparian land na inategemea.